Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Ibraah ambaye ni msanii kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang. So ni kwamba bwana Ibraah ameweka ujumbe baada ya show kumalizika, show ya kule Mtwara. Kama unakumbuka vizuri basi kama ni mfuatiliaji wa channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba Ibraah bwana alifanya show kule Mtwara juzi, na au kama ni mdau kwa ujumla wa game ya Bongo Flava, basi utakuwa unafahamu hilo. Show ilikuwa inakwenda kwa jina la Homecoming, Ibraah Homecoming ambayo ilifanyika kule Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. So wasanii walikuwa wengi, lakini katika listi tuliona kabisa kwamba watu ambao walitakiwa wa perform na wote waliotakiwa waliopostiwa kwenye listi kweli walikuwepo. Ma performance nazungumzia kwa upande wa wasanii wote walikuwepo na performance walideliver on stage ya pale Nangwanda kwa kiingilio cha shilingi 3000 tu. Watu walijaa ndani mpaka nje, lakini leo sasa ni kwamba kuna vitu vingi sana vimetokea na Harmonize pia alikuwepo pale na ilikuwa ni kama surprise. Sasa kwa sababu Harmonize hakuwa katika list, yani katika ile list ya watu ambao walitakiwa wa perform on stage kwa upande wa wasanii, Harmonize hakuwa katika list wala hakupostiwa kwamba atakuwepo kwa ajili ya kuperform, lakini alipanda on stage kama surprise, na tunajua kabisa kwamba alitoka Dubai katika show ya One Africa Music Festival. So alivyorudi tu Tanzania moja kwa moja akanyoosha Mtwara na mpenzi wake, kwa sababu ilikuwa inatakiwa ifanyike special appearance ya mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Ibraah leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka post, ukiachana na post ambazo aliziweka kabla ya show kuanza, baada ya kuona kwamba show ilikuwa sold out. Ni kwamba Ibraah aliposti kiclip ambacho kinaonyesha watu wakiwa wamejaa pale Nangwanda, akaandika pale "Sold out Nangwanda sijaona, thank you God", akaandika hivyo, "Chinga homecoming Konde Gang for you." And then baada ya hapo bwana ni kwamba kama unakumbuka Ibraah bwana alifanya tukio kidogo la kusisimua watu kwa namna moja au nyingine, maana alipanda on stage alikuwa amejifunika kitambaa cheusi, watu wanakiita kaniki, kienyeji yenyeji, yani kinaitwa kaniki. So baada ya kujifunika kitambaa kile alijifunua pale on stage and then akarusha njiwa mweupe pale jukwaani. So baada ya hayo yote kutokea bwana, show ikaendelea, na baada ya show kuisha leo bwana Ibraah ndo ametoa shukrani zake kwa Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti yeye amejiposti yeye mwenyewe Ibraah akiwa on stage na Harmonize. Alafu akaandika pale "What a surprise, thank you so much bro, sikutegemea kama utaungana na mimi kwenye siku yangu kubwa nyumbani Mtwara, God bless you bro." Ameandika hivyo Ibraah kwamba anamshukuru Harmonize kwamba alitokea aliungana naye pale stejini kwa sababu ilikuwa kama surprise kwake. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa kuna baadhi ya page wameshangaa kuona kwamba ina maana kwamba Ibraah alikuwa hajui kwamba Harmonize atakuwepo siku ile kumsupport au la. Kuna mtu ambaye anaitwa Stan Updates ameandika kwamba bwana, ila hawa Konde Gang wana matatizo sana aisee. Alafu kuna page nyingine hapa Bongo Trending nao pia ameandika kwamba hivyo kwamba Ibraah anamshukuru Harmonize, anasema hakutegemea kuwa Harmonize ataungana naye kwenye shughuli yake hiyo kubwa ya homecoming. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa watu wanashangaa, wanaona kama vile hii kitu ni kwamba walikuwa wanajua kabisa kwamba Harmonize atapanda stejini kwa ajili ya kumsupport, lakini Ibraah ameposti hivi kama vile alikuwa hana habari. So hicho ni kitu ambacho watu kidogo kimewaletea mixed feelings kuhusiana na hiyo issue. So baada ya kuandika hivyo sasa, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba huyu anaitwa I'm Kalmandro ameandika kwamba bwana, kwa hiyo mpenzi wake Harmonize angefikaje Mtwara bila Harmonize kuwepo na wakati kwenye bango alikuwepo? So huyu ameuliza hivyo kwamba ukiangalia pale katika wale watu ambao walitakiwa waliopostiwa kwamba watakuwepo pale Mtwara, alipostiwa pia mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Brianna ambaye ni mpenzi mpya wa Harmonize. Alipostiwa katika page pale kwamba atakuwepo. Sasa IBRAH inakuwaje anashangaa kwamba HARMONIZE naye pia amekuja kumsurprise wakati alikuwa anajua kabisa mpenzi wa HARMONIZE atakuwepo. Kwa hiyo ina maana kwamba mpenzi wa HARMONIZE angekuwepo vipi bila ya HARMONIZE kuwepo? Yaani hii ni issue ile kama watu wanashangaa kwamba kuona IBRAH amekuwa surprised kwamba HARMONIZE ameperform wakati hii kitu kilikuwa kinaonekana kabisa kwamba wazi dhahiri shairi, japokuwa HARMONIZE hakuwa kwenye list ya kuperform, lakini mpenzi wake alikuwa ametakiwa awepo kama special appearance. So of course HARMONIZE naye pia angekuwepo on stage. So hizo ndo comment. Comment hapo bwana ni kwamba zinashangaza. Ngoja nikusomee nyingine. Kuna mtu anaitwa Techno Studios ameandika kwamba bwana ndo hivi hivi, thank you bro, alafu baadaye unakuja kusema alikuwa anakupa 20%. Mick Van Quick amesema kwamba bwana hivi anamwalikaje mke wake alafu yeye mwenyewe asije, alafu akacheka sana ha ha ha. Wanaleta mambo ya kitoto, sema style hii kama ile ya Diamond pale Da Live. So HARMONIZE akae tayari muda wowote, toto lake linaondoka hapo, atabaki na Chiba tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa P the Boss Chick ameandika kwamba bwana hicho kiibra kiongo kilikuwa kinajua kabisa kwamba kilikuwa kinajua kabisa kwamba HARMONIZE atapanda. Sasa sijui anatuchukuliaje kutuongopea. Huyu hapa anaitwa Fortunate 97 amesema kwamba kwende zake yeye si alitutangazia kuwa huyo mzungu wao atakuwepo hapo, kwa hiyo alitegemea ataenda peke yake au ni kwamba watu bwana wamekuja kumfire kidogo hapa IBRAH kuhusiana na hiyo situation ambayo amefanya kuhusiana na hiyo post. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa El Muchacho underscore OG amesema kwamba surprise gani tena wakati walikuwa wote na Ngwanda sijaona, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine naye pia amekuja kudondosha hapa comment yake, anaitwa Simply Kidoti amesema kwamba bwana, mbona Brianna walimbangolize, yani anaitwa Simply Kidoti underscore amesema kwamba mbona Brianna walimbangolize, akiwa anamaanisha kwamba IBRAH anasema ni surprise, alikuwa hakutegemea kama HARMONIZE atakuwepo wakati Brianna walimtangaza katika bango kwamba atakuwepo, ambaye ni mpenzi wa HARMONIZE yule mzungu. It's Meba Carl ameandika kwamba bwana anajitekenya na kucheka yeye mwenyewe. Ameandika hivyo kwamba IBRAH anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Huyu hapa anaitwa Tuma Cute amesema kwamba bwana simulimuinvite yule mzungu angeenda mwenyewe Mtwara, hiki Kiibrahimu kiongo kweli, ameandika hivyo. Hizo ni baadhi ya comments. Sasa wewe unachukuliaje hili swala alilolifanya IBRAH kwamba amekuwa surprised kwamba HARMONIZE kuwepo pale, hakutegemea kwamba HARMONIZE angekuwepo Mtwara wakati walimwalika mpenzi wa HARMONIZE? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona hapo chini katika comment section. Na pia vile vile basi hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, na ukilike hakikisha una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.